Mjumbe wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania kutokea Mbeya. Sasa hivi tunaenda kwenye hatua ya rai yetu kwa serikali na misimamo yetu. Misimamo yetu inaenda kwa, naomba niwaoneshe kitu kimoja hapa, waandishi wa habari. Hii logo yetu. Logo yetu ambayo inasema Nani Employed Teachers Organization. Ajira ni haki yetu. Ajira ni haki yetu. Yaani tafsiri yake ni kwamba ajira ni haki ya kila Mtanzania. Kwa nini tumesema ajira ni haki yetu? Tunakuja na kanuni za serikali ya Tanzania. Nitatumia katiba kidogo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa niwaoneshe kwa nini tunaungana kudai haki, kuitaka haki. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina kipengele haki ya kufanya kazi. Sheria ya 1984 ibara 15 kifungu kidogo namba 6 inasema kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Kila raia anastahili fursa na haki sawa kwa masharti ya usawa ya kushika nafasi yoyote ya kazi na shughuli yoyote iliyo chini ya mamlaka ya nchi. Kila mtu bila ya kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ujira unaolingana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi na sifa za kazi wanayoifanya. Kila mtu anayefanya kazi anastahili kupata malipo ya haki. Kwa hiyo hapa sisi tupo tunaitaka haki, lakini tumekuja kwa unyonge na unyenyekevu hali ya juu. Tunaiomba serikali itupatie haki yetu ya ajira. Nitatoa misimamo ya NETO. Msimamo wa kwanza, tunaiomba serikali iajiri walimu wote kuanzia 2015 mpaka 2024. Hatupingi usaili, bali kwa hawa watu waliopo sasa hivi wapewe ajira bila usaili. Na wakipendekeza swala la usaili, basi wale wanaomaliza vyuo sasa hivi wafanye mtihani wa mwisho, wapewe mtihani mwingine wa usaili ambao unakuwa kama leseni. Wakimaliza wanaenda kuajiriwa na ile leseni. Na ikitokea mtu amefeli, apewe mwaka mwingine kama ambavyo wanafanywa madaktari. Lakini sio hii ya sasa hivi ya kushtukiza, kwa sababu tayari sisi tuna vyeti. Tuna kila haki ya kutaka ajira kwa serikali na kuiomba ajira kwa serikali, kwa sababu mwaka 2012 Mheshimiwa Kikwete aliajiri vijana zaidi ya 23,000. 2013 aliajiri vijana 23,000. 2014 vivyo hivyo. Tukaambiwa 2015 kwamba kuna mabadiliko yanafanywa. Hivyo hayo mabadiliko yakishafanywa basi tutaajiri tena. Tukaambiwa kwamba mabadiliko yameshafanyika tayari na tupo kwenye uchumi wa bluu, kama ambavyo alisema mheshimiwa na mwalimu makamu mwenyekiti kwamba wanakusanya trilioni nyingi za pesa ndani ya miezi 6 ambavyo kabla wakati wa Kikwete hawakuweza kukusanya. Sasa mnasemaje kwamba nchi haiwezi kuajiri wakati mapato yameshaongezeka? Sasa tunaiomba serikali itupatie ajira bila usahili, kwa sababu usahili huu hauna usawa. Na wakitaka usahili basi waanzie hawa wa 2025 kuendelea, wapewe mtihani wa usahili, wakifaulu wapewe leseni ya kuajiriwa, na wale ambao watafeli wapewe cheti cha chuo kikuu au chuo husika, huku wanasubiria mtihani wa usahili mpaka watakapofaulu. Huo ndio msimamo wetu wa kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.